Tutakulipua. Na ndege ikapinduliwa, hakulandi. Museveni pia ameshajua Kenya ni kubaya, watu wanauguliwa kwa nyumba wanapotea. Nao mapasta ni mikora, mijambazi. Hii mipasta ni mikora, ndio ameharibu hii nchi yetu ya Kenya. Wakina Ole Sapit na nyororo kwa shingo. Kumpafu wewe, kumpafu Ole Sapit. Wewe ndio ulisema Ruto ametoka kwa Mungu, tena unasema Ruto ni mbaya. Ole Sapit, kumpafu wewe. Wewe ndio mkora na bwana hii Kenya. Kumpafu Ole Sapit. Kuna watu wengine Mungu anafaa nyonge kama wakina Ole Sapit. Hakuna kitu anatusaidia hii Kenya. Mapasta wote walienda State House, wote ni kimikora. Majambazi ndio waliitwa State House. Pasta ni hapa chini. So Mr. Speaker, tunataka tuambie Kenya saa hii, hata afadhali mwenye ako jela anakula chakula ya free, anunui unga. Ukiwa huku nje ni shida, mtoto analia, bibi analia, mama analia nyumbani. Utashughulikia bibi ama mtoto ama mama ushago, na kazi yenyewe hauna, na nyumbani wanajua mtoto ako Nairobi, ako kwa kazi, na kazi yenyewe ni ya kubahatisha kama ya mjengo. Hata Ruto tangu aingie mjengo hakuna, hakuna mjengo, amechukua zote. Na ukitaka kujua Ruto ni mkora, ukitaka kujua, and sorry to say this, ukitaka kujua hawa Wanandi wanacheza na akili yetu hapa, anza kuhesabu Wanandi wako wangapi, utapata pengine Wanandi wawili, wote wanakaa ushago. Hapa Nairobi ni ya Mkamba, Mluya, Mjaluo, Mkisii, Mkikuyu, ndio wanarani hii Nairobi. Lakini hiyo Ruto hataki kujua, anasema Mukuru kwa Reuben ni palace. Bwana, watu si wajinga bwana, watu wako na very wise hapa. So Mr. Speaker, namalizia nikisema ya kwamba Kenya ni yetu, Kenya ni yetu sisi wote, Kenya ni yetu sisi wote. But mambo ya dialogue haijakuwa mara ya kwanza watu kuitisha dialogue. Mambo ya dialogue ndio imefelisha maendeleo ya nchi yetu ya Kenya. Tunaitishwa dialogue, wanaenda wanakunywa chai na mandazi, wanatoka na ripoti mbaya na akaunti zao zimejaa. Je, akaunti ya mwananchi iko na nini? Wewe uko na nini? Gen Z, don't allow dialogue. Kama Ruto hawezi punguza uchumi, yeye ameamua maandamano ikuwe na watu wakufe wenye wanakufa. Basi hata mimi kesho nikienda hiyo njia nitakuwa shujaa. Thank you Mr. Speaker. I love you so much. Sema hivi kwa mambo ya Gachagua. Gachagua alisema hii ni kampuni na kila mtu akajua. Tukajua yeye ako na shares 50%, Ruto ako na 50%. Hiyo ndio tulijua. Wakati alikuwa anaambia Raila ama watu wa Azimio, akasema hii ni kampuni, sio serikali. Kuna wale shareholders na yeye ndiye anapanga, yeye ndio Ruto ameweka kwa mlango. Ukienda na kuuliza ulipiga wapi kura? Nilipiga Azimio, kaa kibande hii. Ulipiga wapi kura? Nilipiga UDA, ingia kwa line. Mwenyewe ndiye alisema. Imefika wapi Gachagua anasema ananyimwa ndege? Ni nini ime happen kati ya Gachagua na Ruto? Ruto, hiyo ndio kazi ulisema huko na chuki na Wakikuyu. Finya hao. Finya hao. Wacha tunanyima Gachagua ndege, unampatia gari. Hata fuel usimwage kwa hiyo gari. Atumie pesa yake. Hao Wakikuyu, mimi nauliza nyinyi Wakikuyu ambayo sasa hivi mnapigana, mumekuwa na president watatu, Kenyatta, Kibaki, Uhuru Kenyatta. Ni nini hakufanya Mount Kenya yenye mnataka Ruto afanye huko? Ruto, peleka maendeleo Nyanza. Ruto, peleka Western. Huko ndio tujai kuwa na president.
Mount Kenya president watatu, hamuna deni na Wakenya. Wajaluo saa hii ni saa ya kufaidika na Waluya. Mudavadi ukiwa kwa hiyo meza, siaga hiyo miguu ya kuku kweli kweli, siaga, siaga. Na wewe Ruto, ukipanga maendeleo peleka Western, Nyanza na kwake Eldoret. Ukifika masaa ya kwenda huko Mount Kenya, enda na Biblia. Chukua Biblia, chukua Recho, chukua huyo Dorcas, waende wafunge mkutano Mount Kenya, muwaombee na uchukue ng'ombe mbili mchinje wakule. Hao ni watu wa kukula mchele, biashara imeisha. Maendeleo yote William Samoei Ruto, Kongole peleka Western na Nyanza, Kongole na Coast na Baringo, lakini Mount Kenya iweka tu hapo kama mlima. So anasemanga ni mlima. Ruto sasa hawezi panda mlima, na Mount Kenya iko kwa mlima, na Ruto akipanda mlima anateleza. Usiteleze Ruto, usijaribu tang'oka meno, teremuka huko Nyanza na Western na Coast, kwa sababu hao Wakikuyu wanafikiria kabila zingine ni wajinga. Sisi si wajinga, na sisi ni werevu, na tumejua kiboko yenu ni William Samoei Ruto. Kiboko ya Wakikuyu ni William Samoei Ruto. Piga hao viboko ya matako mfululizo, piga hao viboko. Na 2027 chukua Gladys Wanga akuwe deputy wako. Hii kiti round hii lazima tutoe Mount Kenya. Mnakosa deputy president 2027. Hiyo 2032 mnakosa president. Kitambo mkalie hii kiti, ita take another than 60 years ndio muione. Hii imeshaenda. Hii kwa Wakikuyu imeenda. Deputy president inaenda. President yenyewe inaenda. Juu mliambiwa hamkusikia. Ruto discipline yao Wakikuyu vilivyo. Weka hapo Oscar Sudi awanyoroshe mbaya sana. Oscar Sudi, piga hao viboko. Piga hao, hawakusikia. Mada ingine, sisi kama Waluya na Wajaluo tumezoea upinzani. Na saa hii ndio tunanusia hapo kidogo kidogo, na watu wameanza kupiga kelele ati wanapangwa. Mliambiwa mtapangwa, hamkusikia. Mount Kenya, kama wewe uko hapa na wewe ni mtu wa Mount Kenya, kaa kujua nyinyi mko upinzani, hamuko kwa serikali. Meona juzi mkimwaga kahawa ati bei imeharibika, mnaambia nani? Mnaambia nani bei imeharibika? Kwani sisi ndio tunawalimia hiyo kahawa? Kama bei ya kahawa imekataa, chomeni hiyo kahawa mpande viazi ama mpande mapera ama mpande avocado. Na pia mkipanda avocado, kama William Samoei Ruto ni president, bei tena itakataa. Hiyo ndio mkubaliane na mimi. So nyinyi watu wa Mount Kenya na Ruto, na kupingianga kongole kila siku. Hata ningekuwa na namba yako ningekusalimia tu kwa simu. Kubomolea Wakikuyu nyumba, hiyo ni kitu ya maana sana. Wametoka huko kwao, wamejifanya ati ni malandlord hapa chini. Ng'oa hizo vibanda zote. Umefanya kitu ya maana ili tukue the same. Hakuna mtu ati analipa 2,000 na mwingine analipa 4,000 na tuko sisi wote Nairobi. Raundi hii nikilipa 5, Kikuyu analipa 5. Kama hutaki na wewe ni Mkikuyu na umebomolewa nyumba, enda Murang'a. Soma ID yako, ikisoma Murang'a kimbia, enda. Kama ni Gatundu kwenda, kimbia. Saa hii Nairobi ni wanaume wanakaa, na tutahakikisha tukiwa na William Samoei Ruto, Mr. Speaker, tutahakikisha hii Nairobi ni ya Wakamba na Masai. Tutahakikisha, thank you Mr. Speaker. Tutahakikisha ya kwamba Mkikuyu tumemkimbiza ameenda kwake. Hii Nairobi awachie Mkamba na Masai. Hapa tufanye biashara, kila mtu aende kwao. Mambo ya kukufa mnazikwa Lang'ata, mnaanza kuota ati shamba yenu ati niko na plot. Ngo, Wakikuyu ngo, ngo. Ruto, Ruto, fanya hivi, kubomoa ploti zao ndio kuwachinja kabisa. Na Ezekiel alisema mtachinjwa, biashara zenyu zitafungwa.
Time out.
Mukasema, Mr. Speaker, can you give me 1 minute? I beg. You are respect. You are respect. Umekubali? Thank you, Mr. Speaker. So, 1 minute nikimalizia. Nashukuru Pastor Ezekiel after election alionya Wakikuyu, akaambia mtachinjwa. Wakasema Raila Odinga ni mzee na Uhuru ni mlevi. Wakachukua pastor wakapeleka State House. Huyo pastor alipofika huko akatoa pombe, akachukua wasichana wa miniskirt wakina Omanga, wakina Aisha Juma, akaweka State House. Saa hii State House ukitaka kukulana unaenda State House. Lodging iko huko.
Waambie.
State House saa hii sio State House.
Si State House.
Huko ni kitanda Kasarani ya kukulana. Unabeba condom unaingia naye huko. Na tena kuna size. Kuna wale wanakuliwa free bila condom. Na kuna wale wa condom. So wale wa free wanauza hiyo kitu yao 10,000. Na wale wa condom wanauza 2,000. Sasa inategemea unachagua. Unakula Omanga ama unakula Aisha Juma. Ujijazie wewe mwenyewe. Time out.
Ai, habari yenu Afrika. Ni controller na mimi ndo acting na incoming MCA North East Kolwa. Hapo kitu ya kwanza tunaongelea finance bill. Finance bill saa hii iko kwa bunge na wanakazana kabisa. Ati.
Bunge oye! Bunge pamoja na ma-CS pamoja na security yote, masajenti atam na okay, thank you, thank you, thank you. Nowadays I'm speaking English, but today I'm speaking Swahili. Okay, nilikuwa nasema hivi, masajenti wote na wale watu ambao huwa wanakuja kutusaidia hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Hamjambo? Mgendi au jambo? Uko poa? Okay, mimi ndio naitwa Nuru Okanga, na unapoona hawa watu wote kwa bunge la mwananchi Jacaranda tuko na umoja. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Mtu asikudanganya ati bunge la mwananchi Jacaranda limegawanyika. Ukiangalia hawa masajenti hatamu wamejipanga. Ukiangalia president wetu ambaye anaitwa William Jahom, tumejipanga. Tuko na flag bearer yetu pale juu. On Friday tunaipeleka juu, Monday tunaipeleka juu. Pia sisi tuko na serikali yetu hapa. Venye Ruto anapandishiwa bendera ndio sisi tunapandishia president wetu. Venye Ruto ako na ma-CS, president pia amechagua ma-CS. Venye Ruto amechagua maambassador. Pia president wetu William Jahom amechagua maambassador, na mimi ndio mmoja wao ambassador wa bunge la mwananchi, nikisaidiwa na Omosh. Mimi ndio wa kwanza, Omosh wa pili, Kennedy Songa Songa, usiku wa manane, Kimbikimbi, lakini hawako karibu. So sitaenda kwa mambo mingi, tuko hapa kwa mchango ya mtoto wangu ambao unajua ulielezewa ako na shida ya kidney failure na ni uchungu sana, kidney zote hazifanyi kazi, lakini kwa majaliwa Mwenyezi Mungu, kwa maombi yenu na mchango yenu, ninaamini huyo mtoto atakuwa sawa, na ninaamini siku ingine sitachangiwa kwa sababu ya huyo mtoto. Leo ndio kuwa siku ya mwisho na forever, forever, forever. Na akikuwa mkubwa pia hiyo shida isitokee, iende na iende na iende na iende milele. So sisi tunashukuru mwenye amekuja kukuanguka kwa miguu ndio wako. Mimi nashukuru umekuja. Chochote ambacho utatoa hapa, hiyo ndio mimi nitapokea. Kuna watu wako na mamilioni lakini hawajakuja, lakini wewe umekuja. Na venye unahitaji hiyo kiti ya president, unajua wewe unataka, lakini hatujaambiwa, eh? Na venye Omosha amesema hii bunge la mwananchi ni product ya Raila Amolo Odinga. Product ya Raila Amolo Odinga. Baba leo hii akiamuka aseme ni wewe, Mimi Nuru Okanga nani nikatae? Mimi ni nani? So nilikuambia na hiyo bado nitarudia kukuambia, kwa sababu mimi ni mtu napendanga kuambia mtu ili atengeneze njia. Ulisema we ni Mluya, unatoka Vihiga. Kuambia Western tuko na kaunti 5, uko na kazi. Tembea hizo kaunti zote 5 uwaweke kwa mkono. Ukitoka nje ukuwe umetengeneza nyumba. Pia hapa mbunge wa hapa ni Babu Owino. Babu Owino angeambia hao masajidi usiingie, hautaingia hapa. Hiyo ni ukweli. Hapa huwezi ingia bila ruhusa ya Babu. Ukiona umeingia hapa, Babu Owino amepeana authority. Pia mheshimiwa hapa ambaye ni MCA David Odhiambo Magoba amepeana authority. So wewe feel at home. Na 2027 tunakuombea isiwe tu sarakasi, tunakuombea ukuwe kwa ballot. Pia tuko na macho ya rais ambaye ni huyu kijana, yeye ndiye anakilishanga hapa rais. Hii bunge iko independent na kila mtu anatoa maoni yake. Yeye anawakilisha Ruto, sisi tunawakilisha Raila Odinga. But watu wa UDA wako na maisha mbaya sana. Sisi tuko safe. Kiangalia president wetu kifua imejaa, bodyguard analindwa usiku na mchana. Nikimalizia, siku moja ukianza rally, hawa vijana umeona hizi sura, chukua 5 ama 6, tembea na wao, hakuna mtu atakuguza. Mtu akitokea hapa inakuanga vitu ngapi? Ukimbie ama upigwe. Na president wetu anatuambianga, mtu akikuja kwa mawe, hata wewe enda na mawe. Akikuja na rungu, rungu ziko hardware, enda ununue. So hapa tuko sawa na Mungu akubariki. Thank you Mr. Speaker, tunakuheshimu. Macho ya rais, karibu.
Wanabunge oye! Mimi kwa majina naitwa Dennis Wanjala, na mimi nikiona mtoto wetu anaania urais, mimi naunga yeye mkono. Mimi pia mimi ni Mluya, na mimi ninashukuru sana umeweza kufika kuweza kuungana na sisi kama jamii ya kutoka Western tuweze kusaidia mtoto wetu Nuru Okanga. Sasa mimi wewe ile kitu utatoa hata sisi tutashukuru. Unajua pale juu wale wako na pesa mingi hawajafika hapa kukusaidia, lakini wewe umefika. Sisi tunakushukuru sana kuweza kufika hapa. Kitu ingine, mimi ni sapota mkubwa sana wa George Natembeya. Sasa wewe uko hiyo pande yetu ama uko pande ya Wetangula? Uko pande ya Wetangula. Sasa mheshimiwa, uko na kama uko pande ya Tawe, mheshimiwa, sisi tutatembea na wewe kwa hiyo njia. Lakini ungesema unatembea na Wetangula, ungetembea peke yako. Maana sisi kama jamii ya Western tunataka kushikana kama jamii. Sasa mheshimiwa, wewe tushike mkono, tutembee na hao watu wa Nyanza, si unajua ni wetu. Si tumewashika mkono sana. Sasa hii njia lazima tutatembea nao. Asanteni sana. Na mtembee na George Natembeya pia.
Asante sana. Mimi kwa majina ni Kennedy Songa Songa. Kwa majina ni Kennedy Songa Songa, Migori County ndiye natoka. Kamkundu location, Kambundo to, Uriri constituency. Spokesman ya Makarao Kenya mzima. Mimi ndiye macho yao. Na I'm not afraid to say that. Mimi ndiye spokesman ya Kenya mzima, Karao Kenya Police. Sasa kinaweza sema, nataka kumwambia tu Okanga the word of encouragement. Hapa si politics. Wale wengine wameongea politics, lakini umejua kuna wengine kila mtu. Lakini mimi Kennedy Songa Songa man with wisdom. Nasema hivi, Okanga ukisoma Matthew inasema hivi. Matthew ama Mark. Matthew, Mark, hizo ni vitu moja. Ama Luke. Matthew. Si vitu mbili, hiyo ni kitu moja nani. Unaweza soma Luke, usome Matthew ama usome hizo zingine, lakini kwa hii verse yangu inatoka Matthew ama Mark. Juu hizo zote ziko na story New Testament. Kuna verse nasema hivi, ile masaa ulikuwa na shida, ukishikwa, ulikuja kunitembelea. Nilikuwa na njaa, ulinipea chakula. Nilikuwa mgonjwa, ulikuja kuniona. Lakini pale mbele anauliza, utauliza Yesu Mesaya, ulikuwa wapi? Na atajibu aje? Masaa Okanga alikuwa na shida, Ulimtembelea, leo hii mheshimiwa amemtembelea. Kweli ama si kweli? Naona hiyo ndiye kitu naweza kumwambia Okanga. Okanga, wale watu wamekutembelea masaa uko na shida, au ndio watu utatambua. Mimi niketi songa songa, ningeongea mingi juu mimi ni mtu wa politics, lakini due to time wache tu nikate hapo. Asante.
Asante sana. Warembo wa bunge.